Visa vya watoto kuzaliwa na maradhi ya mtoto wa jicho katika kaunti ya Samburu vimetajwa kuchangiwa na wanawake wajawazito kukosa kufika kliniki kwa matibabu. Tatizo hilo husababisha kupofuka iwapo hakutatambuliwa mapema na kutibiwa. Hali hiyo imesababisha watoto wenye umri wa kati ya mwaka 1 na 3 kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Samburu. Bonface Barasa anaarifu.
Nje ya chumba cha upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Samburu na kutana na Amboi Lesuuda akiwa na mwanawe aliyeathirika na ugonjwa wa mtoto jicho. Kulingana na Amboi, mwanawe alizaliwa na ugonjwa huo ulioathiri macho yote mawili. Ni hali ambayo inamtatiza sana. Kando yake ni wazazi wengine waliofika hapa na masaibu sawia, kisha wanaelekezwa kwa zamu katika chumba cha upasuaji tayari kwa upasuaji. Siku ya pili tunaporejea tunamkuta Sami Leseiwa, mtaalamu wa macho katika hospitali ya rufaa ya Samburu, akitoa bandeji za wagonjwa baada ya upasuaji, huku akijaribu kuelekeza mmoja baada ya mwingine kutembea bila usaidizi.
Nilipojifungua mtoto wangu hakuwa anaona wala hakuwa anacheza na wenzake, lakini nilipomleta hospitali amfanyiwe upasuaji, hadi kwa sasa anaona na nashukuru madaktari.
Mtoto yangu alikuwa na shida hata ashesi haoni hata, lakini sasa ameshindwa macho akaona. Sasa anaweza cheza na wenzake, sasa ako na furaha na anaona.
Wataalamu wa macho wamehusisha hali hiyo na mapuuza ya kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki.
Wanne kati yao ni wale ambao wamezaliwa wakiwa na shida hiyo ya mtoto jicho, na haimaanishi kwamba mtoto jicho ni ugonjwa ambao inasumbua watu wakubwa pekee. Pia watoto wanazaliwa na shida hiyo ya mtoto jicho, na kuna mambo mingi ambayo inachangia wale wamama ambao labda hawaendi kwa ile antenatal clinics kuangaliwa vyema kuhakikisha ya kwamba katika ujauzito wao hawapati shida yoyote.
It is very important to be conscious of the problem, to lead the children to the specialist if the parents feel that there is something.
Wadau wameelezea haja ya kujengwa kwa hospitali maalum ya kushughulikia visa hivyo.
Issue ya cataract is the main cause of blindness, 80% cause of blindness kwa Samburu County. So kutupitia kaunti yetu ya Samburu na pia national government na pamoja na partners wale tuko nao marafiki wetu, I think the future ni ku set up a eye unit ambayo inaweza kuendelea kufanya hizi surgeries.
Watoto wanne kati ya sita waliofanyiwa upasuaji wa macho walikuwa wanakumbwa na hatari ya kupofuka. Malaika hawa wachanga wanapoepushwa na balaa ya kupofuka na kuwezeshwa kuona tena, changamoto imetolewa kwa kina mama wajawazito kuhakikisha wanahudhuria kliniki kila mara ili kujiepusha na balaa hii. Bonface Barasa, Runinga Citizen, hospitali ya rufaa ya gatuzi la Samburu.